Harmonize Konde Boy anasema kwamba bebi wake Poshy Queen hapendi kabisa safari za ndege za mapema, zile za alfajiri kabla ya kuja kucha vizuri. Hizo ni safari ambazo huwa hazipendi. So hiki ni kitu ambacho kinamfanya Harmonize awaze kununua ndege yake mwenyewe ili awe anasafiri na bebi wake muda ambao wao wanataka. So ameandika hii kwenye page yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha, nadhani hizi ni picha ambazo zilipigwa kwenye moja ya safari zao za usiku ambazo walizifanya hivi karibuni. Na walikuwa sijui wanaruka kwenda wapi hapa na ndege. Nadhani maybe kama sio weekend hii. So kwenye caption imeandika, "My girl don't like morning flights. Anyways, it's inspiration to me that we have to get one." So anasema kwamba mwanamke wangu ama mrembo wangu hapendi ndege za asubuhi asubuhi, alfajiri mapema. Anyway, ni inspiration kwangu mimi pia kwamba tunapaswa kuwa na ya kwetu moja. Hapa chini ameendelea kuweka maelezo yake ya huu mchezo wake wa buku milioni na vitu vingine. Alafu amemalizia kwa kuandika kwamba "Promise you my love Poshy Queen, I got you. Let's wait and see God's plan." Na hapa chini Poshy Queen amekuja kuandika "I know", ameweka na emoji za kopa kopa. So kumbe wana mpango wa kununua ndege yao. Harmonize anasema kwamba lazima apate moja ili kumuondoa mwanamke wake na hii heka heka, usumbufu wa kurukaruka asubuhi mapema, ratiba za ndege za asubuhi. Poshy Queen naye anasema kwamba anajua kuwa Harmonize anamjali na analifanyia kazi, sio? Kwa hiyo chini kwenye maelezo yake anasema anataka aone mipango ya Mungu vile itakavyokuwa, lakini kwenye akili yake anawaza kumiliki ndege yake binafsi. So huu ni mpango wa Harmonize, ni ndoto kubwa sana ambayo anaiota na sio rahisi, lakini haimaanishi kuwa haiwezekani. So yeye, hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka pia kuna siku aliandika kuwa atakuja kumiliki ndege yake mwenyewe. Hapa anasema kwa hiki ambacho amekiandika ni kama bebi wake anazidi kumpa hasira za yeye kupambana kutafuta pesa apate ndege yake mwenyewe ili awe anaruka muda ambao anajisikia, akijisikia kuruka mchana, usiku anapumzika, mambo kama hayo, au sio bwana? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapo YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get